Asifiwe sana. Mungu, ile kitu nataka nikuambie siri, kama uko na shida ya madhabahu, ile roho ya madhabahu za kwenu itakutoa ukose kukuja hapa. Unanipata? Na siku ile nilikuwa ninahubiri, kumbe mwenye ploti sasa wamefunga paka wapangaji, wamewekwa kiti cha uchumi visihame. Unanipata? Uko na kashekele kake kukafuma asubuhi kwenda lola nyumba. Asubuhi huyo mama ameingia na benzi. Mwasi hata. Eh? Mama, wewe unaenda wapi? Kwa nini? Kwa nini? Soli tafuta nyumba, huwezi kupata nyumba. Hapa kwangu utoki. Bwana Yesu. Na wao anatembea samda kwa miguu. Kwa nimlacha kweli samna. Wewe unatafuta nyumba unaenda wapi? Usiwezi kutoka hapa. Bwana Yesu. Sasa mimi nikawaambia hivi. Mimi najua mlifungwa na chuma ulete. Na hiyo nyumba iko na mchungaji. Kacha tima malombi ndege nda. Nikahubiri. Kawaambia mwende mlole nyumba. Maana na nimewapatia haya maji. Nikaipuliza moto hivi. Uko moto. Kwenda mwaga kwa geti na nyumba yako takasa kila kitu. Huyo mama alikuja asubuhi. Wewe Helena, zia toa vyombo, sikutaki. Wewe pastor, ndipo enda wa wako toka. Wale wote walikuja kwa mkutano. Wote wakatoka. Maana walikuwa wamefungwa kiti cha uchumi. Bwana asifiwe sana. Walifukuzwa mchana. Hai mwingine anasema sijapata nyumba. Toeni hapo nje kwanza. Hata msipite kwa geti, lakini mweke hapa nje. Nyumba yangu ibaki tupu. Maana tulipofanya maombi hakulala yule mama. Hakulala. Alikuja asubuhi na benzi. Sio kama unanielewa? Sasa nataka nikuambie nini? Nataka nikuambie kama umefungwa na maagano na madhabahu, mpaka ufundishwe neno la Mungu uelewe, ndio unaweza ukafunguka. Bila hivyo hakuna. Na ndiposa unakuta watu wengi wamewekelewa mikono bila kuwekelewa mikono. Mimi hata naulizaga watu hapa pande hii, umebeba wifi ako kwa roho, umebeba shemegi ako kwa roho, umebeba father in law ako kwa roho, umebeba mother in law ako kwa roho. Mlienda harusi mkaenda mkakosana na wenzako, ati nguo yako imeshonwa vibaya, ako kwa roho. Na huku unakuja kanisani kila siku nawekelewa mikono kutoka saa 7 mpaka saa 10, mapepo haiye itaenda wapi? Bwana sasa ndio wale wa jamaa wana, mimi nasemaga hata ni kwa sababu sikukosa nini. Sasa kama hutoi mizigo, sasa nitakupatia mizigo ingine. Niko kuona mtu anayeko kilo hivi za chumvi. Kenda kulete dada. Na imuko hiki kukuogoshege nacho asubuhi. Ni hii ni kitu. Bwana sasa lakini ukifundisha mtu neno la Mungu ataelewa shida iko wapi. Unanipata? Lazima aelewe. Maana Biblia inasema hivi, imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Haleluya. Sasa injili ambayo mimi ninayoielewa, wacha hizi injili feki feki. Injili ninayoielewa mpaka mwambie mtu ukweli. Akikataa ukweli hata usisumbuke. Haleluya.